Hakuna kitu kama kuvumilia ndoa. Usikubali kuambiwa ujinga kama hiyo na anyone. Na hakuna kitu kama kuvumilia mapenzi. Hakuna kitu kama kuvumilia relationship. If it is not working, leave. Wewe umekaa hapo, mtu amecheat on you, amecheat on you, amecheat on you, amecheat on you. Kazi yake ni kucheat on you, wewe kazi yako ni kutibu ma infection. Umetibu infection, umetibu infection, umetibu infection. Imefika Friday, infection zimeshuka chini, zikapotea juu umekunywa ma antibiotics. Monday ndio hizo zimerecur tena. Kwa sababu ya kukaa na mtu anakumistreat. Kwa sababu ya kukaa na mtu ana cheat on you Monday to Monday. Umepata receipts, umempata, umepata even evidence, yeah, amekuanga akicheat on you, but you're still there. Ukikuja kuulizwa, kwa nini bado unakaa hapo na mtu anakutesa? Kwa nini unakaa hapo na mtu ana cheat on you? Kwa nini unakaa hapo na mtu anakupiga? Ati, ah, we Steve, huwezi elewa. Niliambiwa na shosho yangu, ndoa ni kuvumilia. Niliambiwa na pasta wangu, mapenzi ni kuvumilia. Kuvumilia ya nani? That's why relationship za wazazi wetu zilikuwa zinakaa vile zinakaa. Wanaolewa mama 10. Unapata mzee mmoja akona mama 10 na wamekaa tu hapo tu kama makondoo. All in the name of kuambiwa kuvumilia ndoa. This is a new generation. Usikubali ujinga kama hiyo. There's nothing like kuvumilia ndoa, there's nothing like kuvumilia relationship. Kama haiwork, tembeza viatu. Mi huwa nawaambia hivi, if you understand how many people will want to be with you, if you understand how many people will cherish to have you, haungekaa na huyo mtu unakaa naye. Wewe ni mwanaume umeteseka, umeteseka, umeteswa nako kademu, umeteswa nako kademu, but you're still there. Unakuja kuulizwa, why are you still there? Hapana, unajua huyu dem one day atachange, atachange kwani yeye ni weather? Niliwaambia watu wachangingi. Venye mtu anakutreat leo ndo atakutreat forever. Don't be staying where you're being disrespected. Don't stay where you're being cheated on. Hii ujinga ati ndoa ni kuvumilia, wachana nayo. Ni ujinga na itakumaliza venye ilimaliza hao wanakuambia hivyo. Kama relationship yako haiwork, haiwork, tembeza viatu. Huko mbele utapatana na ingine mzuri. Wacha kuvumilia ujinga in the name of I'm an understanding boyfriend ama ati I'm an understanding girlfriend. Hakuna watu wanatumiwanga kama tissue paper kama understanding boyfriends na understanding girlfriends. If it is not working, leave. Na niliwaambia mwache kusikiza advice from pastors. Hakuna pastor anajua anything kuhusu marriage. Hao ndo wanakuja kukwambia sijui vumilia, vumilia. Unavumilia nini? Mabibi za mapasta wamekuwa cheated on na mapasta wao huko na wamekaa tu hapo ati ndoa ni kuvumilia, alafu anakuja kukupea advice. Don't listen to such kind of stupidity. If your relationship is not working, leave. If your marriage is not working, leave. Usikae hapo unapigwa, tunakuja kusikia ulichinjwa kwa nyumba kwa sababu ati unakaa na mtu ati ni kuvumilia. If it is not working, leave. If the man you are dating, he is not providing for you, he is not there for you, he is not there for you emotionally, he is not there for you physically, he is not there for you, unadu nini hapo? Unangojea nini? Na wewe ni mwanaume umekaa kwa relationship, dem yako anashindanga tu akicheat on you. Uko na mpaka evidence amelala na watu, mpaka watu wamelala na wao unawajua, lakini bado tu uko hapo. Maze Steve, hujui dem atakuja change. Wacha ujinga. If it's not working, leave. Be wise, Mr. Stilom.